Kitu cha msingi ni kuimarisha umoja na mshikamano msikitini na kuepuka migogoro, kwani misikiti haipaswi kufanywa matumizi mengine kinyume na kumwadhimisha Allah katika majengo yake, kwa sababu misikiti ni nyumba za Allah. Kauli hiyo ameitoa mkuu wa divisheni ya utatuzi wa migogoro kitengo cha fatwa, afisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Abdul Simba, akimwakilisha Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi huko Kama, mkoa Mjini Magharibi Unguja, baada ya kukabidhi msikiti huo.
Katika kuimarisha misikiti ni kujenga, ni kuihudumia vile vile, kuna shughuli za umeme, kuna shughuli za maji na mambo mengine, na vile vile as-salatu alayhi. Lakini kikubwa zaidi katika msikiti ni kuutumia kwa ajili ya ibada na swala. Watukufu wa Islamu, qala tabaraka wa taala fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhinisha itukuzwe na vile vile litajwe jina lake kwa wingi, na ndani yake anasabihiwa Mwenyezi Mungu katika nyumba hizo bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, kuonesha nyakati zote msikiti utumike kwa ajili ya ibada, na tusije tukawatenga watu kwa ajili ya msikiti kwamba watu fulani wasinge, madhali wao ni Waislamu, hata ikiwa pengine misimamo tofauti, lakini wana haki kutumia msikiti. Na Mwenyezi Mungu anasema man adhlamu mimma manaa masajid Allah ayudhkara fiha ismu, nani aliyokuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anazuia msikiti lisitajwe jina la Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni juu yetu kuiona dhamana ambayo tuliyopata, na hii ni neema, na watu wengi wanatamani wapate msikiti mzuri kama huu. Kwa hivyo tunakuombeni watu wa eneo hili mshirikiane na kamati katika kuimarisha msikiti huu, na vile vile msikiti huu ulete manufaa, kuleta mshikamano.
Akitoa khutba ya Ijumaa mara baada ya ufunguzi wa Masjid Tabarak, Sheikh Mselem bin Ali amesema msikiti ni kituo kinachohudumia watu wanaotumia msikiti huo, na kitu cha msingi ni kuwa na matumizi sahihi ili kufikia lengo la kuwa kitovu cha elimu ya dini ya Kiislamu, kutoa huduma kwa jamii kwa kufuata sheria ya dini kama anavyotaka Allah Tabaraka wa Taala.
Alipofika Madina, kitu cha kwanza alichokifanya alijenga msikiti, kwamba watu wote ambao walikuwa wana mila tofauti, wana kabila tofauti, wana tamaduni tofauti, walikusanywa katika nyumba hiyo, wakaamrishwa waache kila walichonacho nje ya dini, waje katika dini kama ndugu, na msikiti ndio kituo chao cha kuwahudumia watu wenye imani ya dini. Kwa hiyo watu walikuwa wana uhasama wa magomvi yakiwemo ndani ya familia zao, kwenye kabila zao, kwenye koo zao, lakini baada ya kuja Uislamu walitakiwa mambo yao ya ujahilia wayaache nje na waje kufuata utaratibu mpya wa dini. Kwa hiyo nasaha zangu kwa wale ambao watakuwa ni waangalizi wa msikiti huu, wachukue uhusika kama walivyopewa hao watu wema walivyokuwa wanashughulikia misikiti. Msikiti ilikuwa ni kama kituo cha taaluma. Mitaala yote ya elimu na usimamiaji wa masomo ulikuwa unapangwa msikitini. Elimu yenye manufaa ya dini, msikiti ndio kituo mnasaba wa elimu hiyo. Kuna masala ya huduma za jamii kama miamala ya zaka, kujua hali za watu wanaostahiki kupewa, wanaostahiki kutoa, kukusanywa kikachukuliwa kutoka kwenye wenye kipato kikubwa kikapelekwa kwenye watu wasiokuwa na maisha mazuri. Mambo hayo yalikuwa pia yanapangwa msikitini kwa misingi ya kiimani kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Allah sio kuswali peke yake, baada ya salamu ukatoka ukaenda ukafanya utakavyo. Unatakiwa ukiingia kwenye sala, yale ambayo unaamiliana nayo na Mola wako ndani ya sala Yawe ni mwongozo wako ukitoka nje ya swala ukayafanyie kazi.
Sheikh Nadir Mohamed Mahfudh, mkurugenzi mkuu wa Al Noor Charitable Agency for the Need, amewataka wanajamii na viongozi wa msikiti huo kuutumia kwa kujifunza taaluma mbalimbali zinazohusu Uislamu.
Nasaha zetu fupi ni kwamba kuendeleza msikiti kwa ibada ya taaluma, kuhamasisha umoja na mshikamano, kudumisha usafi na hadhi ya msikiti. Shukrani zetu za dhati kwa Sheikh Luwai, ndo ufizi wa Al-Nur. Mambo yote haya mliona hapa, neema katika neema za Mwenyezi Mungu, ufizi wake ni Sheikh Luwai. Mwenyezi Mungu yuko juu yetu, juu ya kila kitu. Yeye ndio alotafuta wahisani kule, na Mwenyezi Mungu akamruzuku kwa kumpatia mtu mwenye kutamani kufanya kheri. Kwa hivyo akaleta habari kwa sisi huko Zanzibar kwamba tutafute pahali, na Mwenyezi Mungu akamjalia ndugu yetu, mzee wetu, shekhe wetu, maalimu wangu Shekhe Hussein bin Ali, ndugu yangu hapa. Yeye katika maeneo mengi tulioonyeshwa, yeye ndo akapendekeza hapa.
Kwa niaba ya wananchi wa Kama, anaeleza wanavyoridhika na juhudi za Al Noor Charitable Agency for the Need katika kuwafikishia neema mbalimbali wananchi.
Kufikiwa na neema hii. Ni wazi kwamba taasisi hii inafanya kazi kubwa kwa jamii na imeendelea kuwanufaisha wakazi wa maeneo ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba kwa kuisaidia jamii kufikiwa na huduma ambazo taasisi hii inasimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wakazi wa eneo hili ambao ndio watumiaji wa msikiti huu hatutasahau kamwe juhudi za taasisi hii, kwani kabla ya kujengwa msikiti huu tuliswali na kufanya ibada nyingine katika msikiti ambao haukuwa ukitosheleza kabisa mahitaji ya waumini wa eneo hili kutokana na ufinyu wa nafasi yake. Lakini leo alhamdulillah, kujengwa kwa Masjid Tabarak kumesaidia kwa kiasi kikubwa kunyamazisha kilio chetu, na insha Allah tutatumia nyumba hii katika njia sahihi kwa kuthamini juhudi na malengo ya mfadhili na wale wote waliosimamia na kufanikisha ujenzi huu.
Hafla hiyo ya ukabidhiwaji wa msikiti huo mpya wenye uwezo wa kuchukua zaidi ya waumini 300 kwa wakati mmoja, uliotimiza jumla ya misikiti 34 iliyojengwa na taasisi ya Al Noor Charitable Agency for the Need, ambapo mbali na shughuli za ujenzi wa misikiti, Al Noor Charity inahudumia zaidi ya mayatima 500 kupitia michango ya wahisani mbalimbali kutoka nje ya nchi.